One Day Yes TV Online. Sisi.
Fresh. Tunakuona hapo mazingira ya soko kaka.
Ndio nakuja
Na kinywaji unapendelea kutumia kinywaji gani?
dogo, mimi nakunywa Castle Lite na NK kwa umbali.
Okay.
Nikiwa town lakini hapa kambini nakunywa Castle Lite, lakini mazingira kama hayapo fresh nakunywaga Taigo. Mungu akibless nao ya.
Asa blaza, watazamaji wa One Day TV Online ningetaka kufahamu, sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mirza Hussein Albuzu Black Mamba. Tabinjo, yani kwa majina maarufu wanataga wengi sana Don Mamba. Naishi Arawani zone ya 6 13 kwa 9.
Don Mamba.
Ndio.
Sasa hivi kaka, tunataka tukupe challenge kidogo.
Ndio.
Kati ya yai na kuku, unachagua nini?
Mimi nakula kuku dogo, nakulaje yai mimi? Na kati unaona kuku yenyewe iko hapo, nakulaje yai kwa mfano?
Kwa nini uchague kuku?
Si unaita kuku?
Hivi kuku na yai aliyozaliwa mbele ya mwenzake ni nani?
Mimi sijafahamu, maana mimi sijui aliyetaga nani na aliyezaliwa ni nani.
Kwa nini usifahamu na wakati unapenda leo kula sana kuku?
Mimi silagi kuku mdogo wangu. So unajua sisi watu wengine nyama zingine za hivyo za miguu miwili huwaga tutumii
Unakula nyama za miguu minne.
ya kupandisha.
Fresh kaka, hamna shida. Na kama mnavyoona saa blaza, mazingira ya Maum yakoje?
Mazingira yako vizuri, lakini
Na vipi kuhusiana na kazi yako ambayo unajihusisha nao, unajihusisha na kazi gani?
dogo mimi ni msusi, huwaga nasuka. Mimi nasuka.
Unasuka.
Ya saloni yangu iko hapo zone ya 6 hapo hapo.
Una muda gani mpaka sasa hivi unasusa?
Sasa hivi na miaka kama 3 hivi na nusu kama sijakosea anyway.
Miaka 3 na nusu.
Ya hapo.
Ulianza ukiwa na umri gani mpaka sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na miaka 32, nilianza kusuka na miaka 21. Yaani sasa hivi na miaka kama 9 niko kwenye kazi anyway.
21. Ulianza kama na miaka 9.
Nasema hivi kazi yangu sasa hivi na miaka 9 niko kwenye company anyway. Yaani nilikuwa nafanya kazi. Nilianza miaka na nilianza kazi yangu na miaka 21.
21.
Yapo.
Sasa blaza, hivi ushakusuka watu wangapi mpaka wakasema hapa kweli hapa nafika mbali?
So nisikufiche anyway, yani tuseme kwa idadi ya camp hii hapa. Yaani wanawake wazuri wote ukiona wanatoka hospitalini, yani wale wazazi ambao waliozaa watoto wakitoka, ukiona wanapendeza ujue ni mimi, yani kazi yangu hiyo mdogo wangu.
Kama toka niwe blaza unajua sana, unatisha.
Najua, yani hata kama tattoo ukitaka tattoo ukija home tu na kupiga tattoo huaga nachora, ndo kazi zangu hizo.
Vipi kuhusiana na mke wako wa USA? Alikuwekea kitu cha uchumi gani hapa kuachana na mambo ya ususi?
Yani mke wangu, yani yule ndo familia.
Yeah.
Yani majana jana tu hapa ametumia kama milioni 3 dogo. Enye naweza nikamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu alinibariki. Alifanya mambo mazuri, mke wangu akambless, akaenda na mtoto wangu yuko kule. Mtoto wangu dogo nilikataga aweze kanyaga tupe kama hizi. Mzigo mwingine huo hapo mwanamke alibless.
Yeye ndio alibless katika mazingira ya boda.
Yapo. Mke wangu alifanya hivyo.
Mke wako anatisha sana.
Maana anajua mazingira tuliopo. So siwezi nitembelee baiskeli na mizigo ipo. Yaani wanaume wenzangu wanamiliki pikipiki, mimi nikashushaje kumiliki pikipiki.
Vipi kwa simu, unamiliki simu gani?
Dogo mimi na simu kama 3. Simu moja mshikaji ameenda na moja na nyingine hii hapa natumia dokodo hii hapa. Sio kila bisho anaweza kaishi nayo hii hapa.
Simu kali sana. Vipi kuhusiana na boda? Boda ulinunua shilingi ngapi?
Hii hapo ilichukua milioni 2,400,000.
Simu?
Simu hapa ni 800,000 hii hapa. Na kuna nyingine iPhone Pro Max 11 iko mle milioni 2,500,000.
Nakumetisha. Vipi kuhusiana na mke wako wa pili ambaye yupo nyumbani kwako?
Mke wangu wa pili naye anasubiri safari. Gadi atabless tu maana alirudilia Kasulu, lakini Mungu akifanya vizuri atabless, atasaidia, ataenda na yeye.
Anasubiri safari. Unategemea nini mke wako akienda Marekani?
Naomba Mungu afanye mpango na mimi, na mimi mwenyewe nasubiri safari.
Hivi ukifika Marekani utawafanyia wake zako wote nini ambacho unakitaka?
Yaani kuna bonge la surprise ambapo kuna vitu vingine ambavyo nitawaandalia hawajawahi kuona kwa wanaume wengine wote vile. Yaani kuna vitu nitawafanyia, watasema kweli huyu ni mume bora na ana malengo na sisi kweli.
Vipi mke wako akatoka kaenda mbele yako afu kaishi mwenyewe? Huwa ukiwaga na mke wako waga unapendelea kupiga naye ukiwa na mke wako waga unapendelea kufanya naye mada gani?
So nikiwa na mke wangu, unajua dogo, katika maisha yote hapa ukioa, unajua kwanza wewe ni mtu fulani ambao uko tofauti na watu wengine, tofauti na ambao hawajaoa. Kwa sababu ukiwa na mke wako wewe ukapendelea mada fulani kusema tu kwamba hii ndio mada ambayo unapendaga kuongea na mke wako, huyo ni mke wako.
So kuna kitu unaweza kumwambia, kuna muda wa utani, kuna muda unaweza ukacheka naye, kuna muda wa kusema tu kwamba tunapangilia mambo yetu ya familia. Na kuna muda mwingine ukasema ah, yani leo sina mada yoyote ya kuongea na wewe au sijui umenielewa hapo mwanangu.
Nimekuelewa. Vipi kuhusiana na unavo mke wako unasemaga neno gani mpaka mke wako anafurahi mpaka anacheka?
Yaani nikimuita tu jina lake tu mwenyewe huwaga na enjoy.
Vipi ukiwa mbali na mke wako waga unakumbuka nini, unakimisi nini kwa mke wako?
Yaani naona sura yake tu. Yaani nikiona sura yake, yani nikiwa mbali naye, yani nikimisi sura yake, sura nikiwasha hata simu yangu, yani picha yake ndio ipo profile picha nao anyway. Iko pale kwenye screen. Yaani nikiwasha tu na ikiona sura yake huwaga na enjoy na tabasamu, nikasema huyu mke wangu.
Kuna ka challenge kidogo kati ya mke na mama.
Ndio.
Mke wako anaumwa yupo shambani, mama yako anaumwa yuko nyumbani, wewe upo mazingira ya Makere, unapigiwa simu mke wako anaumwa, unapigiwa simu mamako anaumwa, mamako ako Tabani, mke wako ako Tabani, utaenda wapi?
Yaani katika vitu vyote si ulitanguliza kwanza mama mwanangu. Si unajua mama?
Namjua.
Yaani wewe mpaka uzaliwe si mama yako.
Yeah.
Mke si amezaliwa na mama yake na yeye. Hakuna kitu kinachomzidi mama dogo.
Umetisha sana kaka. Na bado tunazidi kutembelea kupiga mastori na watu wengine wa mazingira. So tumekutana na mnunuzi hapa, ametoka kununua, nikitaka kumfahamu. Kaka, mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima? Ah, tumekuona mambo mazuri haya.
Ya ndo mambo kama haya, si unaona?
Watu wengine kufahamu, sijui kama jina nani?
Naitwa Viraji Brand.
Viraj Brand.
Ya.
Kwani unapenda kujiita Viraj Brand?
Yes, mimi hapa cheniki kila mtu ana nani yake, sijui unatoa fulani fulani. Mimi nikaona ah, sio mbaya, mimi nitafute hiyo jina ya Viraji Brand. Unajua tena chini ya kwa mtu kufanya nini? Kutafutia brand yake mwenyewe.
Ya, sio mbaya. Basi ungetaka tufahamu ile ambayo ulinunua hii mboga, ungetaka kuonesha waione, waoneshe mzigo.
Sasa nionyeshe mzigo mwenyewe.
Kama mnavyoona samaki mkubwa, yani ukimla tu mwenyewe unasema umeshiba. Dude hili unaliona ili hapa nakwambia anaenda kunywa tu supu katika asubuhi ya leo, la kunywa supu tu.
Ndio
Kama mnavyoona.
Ya, ndio hivyo.
Ana jina nzuri sana, anaitwa Biraji Brand. Na tutazidi kupiga mastori, tumekutana na mama yetu hapa na ametoka kununua ndio la kunywa supu tu. Kama mnavyoona.
Ya, ndio hivyo.
Ana jina nzuri sana, anaitwa Biraji Brand. Na tutazidi kupiga mastori, tumekutana na mama yetu hapa na ametoka kununua ndizi na sabuni kama mnavyoona. Mama hujambo?
Sijambo.
Mama wengine akoje mamangu?
Niko poa.
Ah, tungetaka kutuambia gharama vyote ambayo ulifanya hapa katika siku ya leo kununua hivyo uligharimia shilingi ngapi?
1000.
1000 tu mamangu. Mbona vitu 1000.
1000 hizi nilipewa hii. Ndio.
Mazingira yakoje mamangu? Sijui angetaka kufahamu, sijui kama jina ndo nani.
Mie naitwa Kabala.
Kabala. Umeolewa au upo nyumbani?
Nimeolewa.
Umeolewa. Una watoto wangapi?
Wawili.
Haya, poa dadangu. Tukitaka tu kukusalimia tu na watazamaji wajue mambo ambayo unashughulisha nayo. Bado tupo mazingira katika sehemu ya wauzaji mafuta, tumekutana kaka yetu. Kaka, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Ah, shwari mzima?
Unyama.
Sijui kama jina nani kaka?
Kipaa niite Mnazareti hapo.
Nazareti.
Laptiz.
Unashughulisha na nini brother?
Mazingira umachinga complex man.
Unauza masimu?
Of course, yeah.
Ya, okay poa, hamna shida. Na sio mbaya.
Au umeogopa sauti?
Ah, sijaogopa sauti.
Nielekeze sasa.
Umetisha kaka.
Au vipi?
Ah, fresh.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa sisi tunauliza kuhusiana na maendeleo ya soko, kama soko ikoje na siku ambazo wewe huwa unapendelea sana kuingia sokoni na siku ambazo huwa hupendi kuingia sokoni.
Yaani mimi kuanzia J3 mpaka J mosi mpaka JP nipo hapa, sio kubanduka miaka buku.
Upo hapa. Uwaga usali.
Mimi ndakosaje kusaa kati mimi ni binadamu mwanangu, kati Mungu yupo mzee.
Yeah. Kanisani. Hivi nauliza swali. Kati ya mauzo na kanisa unachagua nini?
Kati ya mauzo na kanisa.
Challenge.
Wewe mbona kama unajibu sawa, kama unajibu nini? Mimi kati ya mauzo na kanisa.
Yeah.
Mimi nipo kwenye kanisa. Utashabikiaje mauzo mwanangu? Kwana maana yake ya mauzo, mauzo kitu gani? Mauzo timu, mauzo kanisa vile vile.
Mauzo yani uuzaji wa biashara vyako. Sasa nauliza swali.
Ah, okay, of course. Hapo ndo nilikuwa nafikiri mauzo ya timu ya BD.
Challenge nyingine. Challenge nyingine.
Kuna kaswali naweza kuuliza hapa.
Haina noma jamaa.
Na wewe ni janja sana bwana. Unaitwa nani kwanza vile?
Kwa jina nipende niite Mnazareti.
Mnazareti.
Laptiz.
Bana mmetisha sana Mnazareti.
Eh, mwanangu.
Bana kuna kaswali kwanza nikuulize hapa. Hivi kati ya yai na kuku unachagua nini sasa?
Kati ya yai na kuku. Wana vitu bora mzee. Vyote kama ni bora vile.
Ah, ni kimoja sasa.
Ni kimoja. Kati ya yai na kuku.
Chague kimoja tu. Ya.
Mimi napenda kuku kuliko yai mzee.
Unapenda kuku kuliko yai.
Eh, mwanangu.
Kuku limetoka wapi?
Kuku kwenye yai.
Na yai limetoka wapi?
Kwenye kuku vile vile.
Wewe unachagua nini yani?
Eh, mwanangu hii kama offside vile. Hatari.
Offside.
Sema nini jomba? Hapo umetisha mwanangu. Mimi nipo kwenye upande wa kuku kiufupi.
Uko kwenye upande wa kuku.
Eh, mwanangu, kini yametoka kwenye kuku.
Eh bana.
Hapo kwenye yai vile vile.
One Day Yes TV Online TV. One Day Yes TV Online TV.